Melody, mesema mnarudi shule lini?
Monday, Monday.
Monday. Kuna vitu mnaenda nayo shule?
Eh, si nilishaziandika ziko hapo kwa
Kitabu na ya semester.
na shopping semester. Semester huwezi nunua nguo.
Sasa mukimaliza nikuulize, mukimaliza university unapewa kazi.
Kazi unapewa ama unajitafutia?
Oh, una apply. Hey, na wewe utapata kazi haraka. Unajua siku hizi kazi pia inalingana vile umemuo. Vile umekuja.
Mimi nataka connection.
Hakuna kusi hiyo connection. Unaona vile sahii huko. Mtu uende kwa ofisi hivi, hata mimi ukuje kwa ofisi yangu ni vile mimi ni yango yako. Nakupatia kazi haraka sana. Huwezi elewa.
Sasa ofisi yako.
Utaelewa siku yenye. Utaelewa siku yenye utamaliza kazi.
Sasa ofisi yako ni gani?
Yeah. Melody. Auntie alienda?
Hayuko, alienda soko.
Walienda Gikomba hajatoka?
Bado.
Hey. Yeah. Na ile nini ile pandini hapo.
Gani?
Ile umeanika hapo. Kwani unavaanga size gani? Eh?
Unataka kuninunulia?
Yes, nitakubaia. Si wewe mimi ni yango yako. Navaanga size gani hiyo na ni kubwa, umegrow. Eh? Melody. Na yule best yako Monica anakuanga na boyfriend?
Mbona unauliza?
Azinauliza tu, unajua lazima nijusi unakujanga anaishi na nyinyi hapa.
Sijui.
Eh? Na yule kijana wa Kanjo mule ule mwachana na yeye kabisa. Unajua ulifanya vizuri kuachana na yeye kabisa. Unajua?
Sasa venye alikuwa ananipikia kelele.
Ah, sikuwa napenda vile. Unajua lazima umalize shule kwanza. Usiangalie tu kijana ni tole daka ndani. Sasa unaangalia analeta nini? Hmm? Na hiyo bandi yako ni kama inakusikanga vizuri. Ni hapo iko na flowers. Eh?
Eh,
Na baba, lakini uko na taste mzuri. Unajua hiyo bandi ya flowers ni watu wachache wanachukua. Hmm? Melody, unajua tukipiganga na wewe story usiambiange auntie, sawa? Kuna story zingine hata nikikununulia shopping ya shule usiambie auntie, sawa?
inalingana na story umesema.
Ah, story yewe ni mtu mkubwa utaelewa. Na Melody, yule nini?
Sheria.
Wewe ulisa nini? Eh?
Nini?
Ulishavunja rekodi?
Sasa hiyo unaniuliza nini?
Nauliza kama ulishavunja rekodi. Huyo boyfriend wako mmeshavunja rekodi?
Rekodi ya shule. Rekodi ya shule.
Ah, uelewi. Hujai vunja rekodi. Na tusiambie auntie kitu nimekuuliza sawa. Kuna vile
Sasa mbona unaniuliza kama hutaki nimwambie?
ulishavunja rekodi. Hujui uelewi.
Sielewi unamaanisha nini?
Ulishapasua mbare. Umeshapasua mbare.
Sasa unamaanisha nini?
Yaani usa nini? Ushawahi fanya mapenzi? Eh?
Sasa mbona unaniuliza swali kaa hiyo?
Ninakuuliza, si mimi ni anko yako lazima nijue. Si kesho kesho utasema hapo unataka nini pampers ya watu wakubwa. Ushaifanya mapenzi?
Pampers ya watu wakubwa nishawahi kuomba pesa ya pampers.
Ya, Melody, kuna vitu zingine unaongea tu na anko yako. Siku moja utakuwa mkubwa utasema hivi anko yangu hata ningemsikia. Ushawahi fanya mapenzi? Mapenzi yako ya kwanza ilikuwa aje?
Ah, sasa unauliza nini shule?
Eh? Yule mtoto wa Kanjo anajua kweli? Eh? Ninakuuliza tu. Lakini usiambie auntie sawa.
Sasa mbona unaniuliza kama hutaki nimwambie?
Mimi ushawahi fanya mapenzi? Mimi ni anko yako nakuuliza. Unaongea ku be free with your uncle. Kwani unaniogopa?
Sasa hizo maswali unaniuliza nikuwe nayo free aje?
Ah, sina kufanyia siku moja utaolewa, nakufanyia training. Najua hata auntie yako anaogopa kukuambia hapa but ushawahi fanya mapenzi? Eh? Ushawahi fanya mapenzi? Si unijibu, ushawahi fanya mapenzi?
Sasa unataka nikwambie nini?
Sinataka kujua. Ushawahi fanya mapenzi?
Nikiambia auntie kenye nakuuliza unajua atasema nini?
Si ukuamini. Sasa unaambia auntie nini?
Mbona unaniuliza maswali za wajinga?
Nikikuuliza ushawahi fanya kitu unawambia auntie. Mbona siku hizi maGen Z mnakuwa mumu? Kwani vile maGen Z ni wajanja huko nje?
Acha arudi uniulize kama ako hapo.
Sasa unauliza nini? Wewe hata ni mtu hata huwezi saidika. Ulisema semester mnaanza lini?
Monday.
Mnalipiwa nini?
Tunaanza Monday.
Monday.
Eh.
Na una expect ulipiwe.
Unalipiwa aje na ukiwaambiwa kitu ya vitu zitakusaidia hutaki kusema?
Sasa nini itanisaidia na hizo vitu zenye unaniambia sasa?
Acha kuleta hiyo michezo yako. Nikikuuliza mambo ya shule, wewe unaanza kuleta uniambia nini?
Kama utanirekodi.
Kuna vitu siri zingine wanko yako akikupigia.
Okay, acha auntie akuje asimame hapa alafu niulize hizo maswali kama utani.
Sasa unamwambia nini? Uliandika vitu unahitajika kwa shule.
Eh, ziko hapo kwa meza.
Wacha hizo mchezo zako. Wachana na anti, mtu anakuambia kitu unasikia. Sasa nikikuuliza mambo ya semester unaanza kuambia anti yako ya.
Ulikuwa unaongelelea mambo na semester ama unauliza mtu?
Nikikuuliza mambo ya mapenzi ya kawaida.
Hiyo si semester.
Ni nini? Sasa wewe pia hujui ukuwe mjanja. Watoto wasichana wengi siku hizi wanaenda hata ku university, wanapita mtihani juu kuna vile wanafanya na nini? Lecturer. Wewe usikae hapo ati umeokoka ati unafuata sheria, utabaki hapo, utafeli, utafeli.
Sasa sikia vitu zenye unaniambia. Hiyo ndio advice uko nayo?
Utafeli ya kutosha. Sasa ukimaliza shule utapata kazi aje? Unadhani watu wanaenda na papers? Hiyo mapenzi yenye nakwambia ndio utaingia nayo.
Ama acha nikurekodi.
Na ni record nini? Enda uchukua hizo zipandi zako uende nao huko kwa nyumba. Hizo ni tabia gani? Na ni rekodi ya nini?
Vitu zenye unaniambia nitaambia auntie ama ni record.
Ukiambia anti wewe uhame tu hapa. Sina kuuliza mambo ya shule alafu unaniambia unanirekodi nini?
Mambo na mapenzi na shule inaingiliana aje?
Nikikuuliza mambo na mapenzi kama usavunja rekodi wewe usavunja rekodi ya mtihani. Nikikuuliza usavunja rekodi ya mtihani ni mbaya. Wacha hiyo michezo yako.
Hiyo ndio kenye umesema. Unajua nilikuwa na record hapa.
Una rekodi nini? Una rekodi nini?
Nilikuwa na record.
Hebu chukua hizo nguo peleke huko ndani. Kwani hujui Kiswahili nikikwambia usavunja rekodi ya mtihani? Mnataka kusaidiwa na msaidiki. Utabaki tu hapo kama una repeat semester. Hata ningeza lipa lecturer, ningeza lipa lecturer ongeza pita mtihani kitambo sana.
Unataka kusaidia mtu na unasema vitu za ufala.
But hutaki kuoperate. Nadhani unataka kupanga parade. Ikikuuliza kitu usikikubali.
Unasema za mapenzi hizo unataka ni
Na utahama hapa. Sasa hii unaanza kunirushia mkono. Usikie hiyo maneno kwa mdomo yako hapo. Wasichana wataki kusaidika, utabaki tu hapo mimi zini. Kwani mimi nitalipa school fees bure?